Yo, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana. Mimi naitwa Comic Cliff. Siku zote sisi tumechangamka na uchangamfu wa leo unaboreshwa zaidi na uwepo wa mwanetu, ndugu yetu kabisa, huyu hapa anaitwa Cuthbert Kowero, au sio? AK yako ni ipi bro?
Ni CK, haibadiliki.
CK, au sio?
Hiyo haiwezi badilika, CK.
Kutoka
Cuthbert Kowero.
Yes, na tuambie sasa leo hii umefika hapa kwetu VOT Studio, VOT Media kwa ujumla kuweza kujua ni kitu gani ambacho umekileta, na hata mtazamaji pia ambaye anatufuatilia sasa hivi angependa kujua ujio wako hapa unalenga nini haswa?
Kikubwa tumerudi tena na edition ya 4.
Hii ni raundi ya 4 hii.
Raundi ya 4. Kwenye huu mwaka tunataka tumalize at least na raundi 6. Sasa tuko na raundi ya 4.
Na huu ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Kwa hiyo raundi 6 ina maana wa 11 na wa 12 back to back.
Na 12. Yeah.
Hapa katikati kuna mwezi ambao umesimama?
Tulisimama mwezi wa 6 na wa 7 na wa 8.
Miezi mitatu.
Mwezi wa 9 tulikuwa tuna project ya mamisi. Mimi nilikuwa nimebase sana kwenye mamisi mwezi wa 9. Na kuna baadhi ya mavazi ambayo nilijaribu kubuni, na moja ya vazi lilivaliwa na aliyeshinda Lake Zone.
Miss Lake Zone.
Anaenda kuwakilisha taifa kutokea kanda ya Ziwa.
Anaitwa nani kwa ambaye
Anaitwa Agnes Mkiga.
Agnes Mkiga. Yeye ni Miss Lake Zone. Anawakilisha mkoa gani?
Miss Lake Zone. Mwanza.
Mwanza. Sawa sawa. Na pengine labda kwa kuweza kumvalisha Miss Mwanza, Miss Lake Zone na akawa mshindi vile vile, imeongeza nini kwenye career yako?
Tuseme ni kama mara ya 10 navalisha mamisi. Ukienda kingazi, Lake Zone kidogo ni ngazi ya juu kwa sababu anaenda kuwakilisha taifa.
Taifa ndio.
Kwa hiyo ni mara ya pili navalisha mtu ambaye anaenda kuwakilisha kitaifa, yani anaenda kuwakilisha kanda kitaifa. Mara ya pili, na mara ya kwanza nilifanyia nje ya Tanzania, mara ya pili ndio imekuja huku Tanzania.
Sawa, kwa tuseme tu kwamba CK ya ushikiki ndugu yangu.
Hapana, haiwezi shikika.
Au sio? Sawa, umesema kwamba hiyo miezi mitatu ya ukimya ni kwamba ulikuwa na issue za mamisi na nini. Ile miezi mingine miwili ile ndio ilikuwa maandalizi ya Miss Lake Zone ama kulikuwa kuna harakati zingine za kujitafuta ili uweze kufanya kitu poa zaidi?
Kulikuwa kuna Mwezi wa 7 ilikuwa na shughuli nyingine nyumbani. Kwa hiyo kidogo haikuwezekana kufanya masuala ya events hizi, kwa sababu pia kule nyumbani walikuwa wananihitaji.
Kaka mtu tena. Mfikishie ujumbe dada bwana. Hongera zake nyingi sana.
Sawa.
Tuje sasa kwenye mwezi huu wa 10 na maandalizi ya event mpya. Hii event maandalizi yake yako vipi? Mtu anayekutazama sasa hivi anataka kujua event itafanyikia wapi, ni kitu gani haswa ambacho mtu asipate ukakasi aelewe kabisa movement ya CK iko vipi?
Kama unakumbuka mara ya mwisho, ile show ya mwisho tarehe 30 ilikuwa mwezi wa 5 nadhani. Tulisema tutakuja na kitu kingine cha tofauti. Yaani kila tunapofanya event tunajaribu kuja na kitu cha tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo this time tumekuja na theme ya exploring fashion tourism in Lake Zone. Kwa hiyo ni masuala ya utalii tu.
Sure.
Kwa tunachoenda kukionyesha ni cha tofauti ambacho hakijawahi kuonekana kanda ya Ziwa. Na kitapatikana tu kanda ya Ziwa. As long as I be here, kitapatikana huko kanda ya Ziwa tu. Kwa hiyo kwa wale wanaojaribu kuingia kwenye upande wa masuala ya fashion tourism, wanaweza kufika. Tutafanyia Diamond Link Pub.
Diamond Link.
Iko pale kona ya Bwiru.
Hii Okay.
Yeah, kona ya Bwiru pale pale kwenye mataa tu.
Sawa. Mtu anayekutazama sasa hivi anataka kuja kwenye hiyo event yako, itakuwa pale kona ya Bwiru. Tuambie sasa itakuwa ni tarehe ngapi, saa ngapi? Yaani kuna activities gani ambazo mtu anatakiwa asikose, awepo pale ili aweze kupata burudani ya fashion kwa namna hiyo?
This time kuna vitu vingi kwenye hiyo event. Tumejaribu kuongeza vitu at least isiwe event tu ya fashion tu. Yaani kuna vitu vingine, kuna wanamuziki watakuwepo, kuna comedians watakuwepo, na bado tuna invite kama kuna mtu anataka kuparticipate kama comedian au mwanamuziki au dancer, bado wanaendelea kualikwa kuja.
Safi. Safi.
Wanatutaarifu tu mapema, tunaweka kwenye ratiba.
Sasa kwa mfano kama mimi na vijana wangu kuna haja kwamba mwaliko kweli au?
Hamna haja, familia.
Au sio?
Kwa hiyo tarehe 25 muda utakuwa ni kuanzia saa 1 jioni kuelekea huko. Inaweza ikawa mpaka Ijumaa.
Tarehe 25 itakuwa juma ngapi? Ijumaa ya tarehe 25.
Yeah, Ijumaa tarehe 25.
Sawa sawa.
Kodi kwa atakayeweza kuna nili kupiga black fresh itakuwa unyama.
Dress code ni black.
Tupia nyeusi.
Kisukuma tunasema nyeusi. Au sio? Safi safi. Bana, ni kitu kizuri sana. Pengine labda kwa mtazamaji anayekufuatilia sasa hivi CK Collection, mwitikio uko vipi kwenye engo ya fashion? I mean kanda ya Ziwa, support, wadau, mashabiki kivyovyote vile, improvement unaiona vipi? Hatua unazionaje mzee?
Mwitikio upo kwa sababu pia kuna baadhi ya wadau ambao wanatamani tuendelee kufanya ili wao waendelee kutoa support. Sasa ule ukimya kidogo wa miezi miwili uliwashtua. Kwa hiyo tuliongea nao tukawaelewesha ni kwa sababu gani tupo kimya, ndio maana tumerudi kwa haraka. Hata kuna wengine ambao wapo kwenye industry hii ya nanili ya masuala ya movie wameingia kusupport ni kwa sababu wameona kazi ambayo tunafanya na tutakuwa nao, na nimekuja nao pia kwa ajili ya kuonyesha support yao.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo nadhani tarehe 25 kwa atakaye kuja hata jutia kufika, kwa sababu it's a big package. Ni package kubwa.
Na vitu ni vingi.
Vitu ni vingi. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana nadhani washikaji ambao unasema watakuwepo na wataparticipate upande wa movie tuko nao. Kwa hiyo nao pia watazungumza ni kwa namna gani wao watashiriki na participation iko vipi. Lakini mimi kingine na ambacho ni cha muhimu zaidi ningependa nijue kwa wilaya ya Nyamagana especially, support iko vipi? Kwa ngazi ya serikali pengine, afisa utamaduni na vitu kama hivyo, support mwitikio uko vipi kuhakikisha kwamba unapata nguvu ya kupambana zaidi?
Kwa upande wa serikalini bado sijapata support. Nadhani nilikuwa najaribu kuwafikia ila inakuwa ngumu kidogo. Ila nadhani baada ya hii show tutawafikia, kwa sababu tunaandaa tena hiyo ya mwezi wa 11 na mwezi wa 12, itabidi tuwafikie, tuwaonyeshe vitu ambavyo tumeshavifanya kabla ya kuwafikia mpaka sasa hivi. Nadhani wataelewa tu.
Sawa, mimi nataka sasa hapo sasa hivi ni kitu gani ambacho unatamani anayekutizama akijue kutoka kwenye event yako, ukizungumze hapo and then tuwakaribishe ndugu zetu hawa movie.
Kwa wale ambao wananitazama, this time tumekuja na kitu cha tofauti ambacho mara nyingi kinafanyikia nchi za nje, hasa upande wa Ulaya. So sisi tumekileta karibu yenu hapa Mwanza. Kwa hiyo mje mshuhudie na muende mkahadisie wengine. Na pia tunatoa nafasi kwa wale ambao bado wanahitaji kuparticipate kwenye hiyo event, wanakaribishwa bado. Bado tunawakaribisha kama models pia bado wanakaribishwa. Una siku 3 4 5 za kutrain, kwa sababu haina mambo mengi upande wa catwalk na nini, haina mambo mengi, ni presentation tu ya nguo basi. Kwa hiyo mnaonitazama, karibuni tarehe 25 mwezi wa 10 Diamond Link Pub.
Sawa. We mama unaitafsiri kwa namna gani mama kutoka kwenye taasisi yako?
Mama ni ufupisho wa agency ambayo tunafanya nao kazi, ambayo ni Modern Afri Modeling Agency. Tuna train models, tuna train mamisi na pia tunatoa basic kwa ajili ya mamisi wanaoenda kushindana kwenye mashindano makubwa. Na ukiwa chini ya mama inakuwa rahisi wewe kupata zile needs, basic needs za kwenda kushindania kwenye mashindano ya mamisi kwa ngazi zote.
Au sio?
Hii si ngazi tu ya huku mtaani, kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya kitaifa na kimataifa pia.
Sawa bana, mama ni mchongo sana. CK Fresh. Sasa mimi ninachotaka sasa hivi tumkaribishe mmoja mmoja aweze ku nani yuko tayari sasa hapo tutambulishane, tuseme tutashiriki vipi mwisho wa siku ili tuweze kufunga show yetu. Bana, mimi nisiongee sana. Wadau tuko nao hapa wamefika. Of course tunasemaga ladies first, eh?
Yeah.
Upendeleo kwa sababu hii nchi ni yao, si unajua?
Kweli.
Ndio ameshikilia usukani. Dada, mambo vipi?
Safi.
Nimependa unavyotabasamu, nimependa nywele zako, umesuka vizuri sana.
Asante.
Umependeza sana. Sasa kwa mtu anayekutazama sasa hivi angependa kujua majina yako, unaitwa nani na unahusika vipi na mchongo huu hapa ambao tunakwenda kutizama siku ya tarehe 25?
Kwa majina yangu naitwa Madam Pendo Joseph.
Madam Pendo, ni kitu gani ambacho kilikuvutia ukasema sasa I can join them.
Cha kwanza kabisa vilivyonivutia ni vitu vingi sana. Kwa sababu mimi mwenyewe napenda sanaa. Kwa hiyo nilichokiona huyu kakaangu anafanya, kwa hiyo nikaona na mimi sina budi kumsupport. Kwa sababu na mimi mwenyewe napambana katika upande wa sanaa.
Sawa sawa. Tutarudi kwako Pendo. Brother.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Asalamu kabisa.
Shwari kabisa.
Fresh bro.
Sasa unajua unaweza kujua nitakuuliza unaitwa nani, lakini mimi nauliza tofauti kidogo.
Ndio.
Wewe kwa nini unapenda uigizaji?
Mimi napenda uigizaji kwa sababu ndo kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka mdogo. Ya, sasa nimekuja kujitambua nikaona kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka mdogo mbona hadi sasa ndo kitu kinakuwa kinanijia nani kichwani. Ngoja tu nifanye.
Au sio?
Yeah.
Kwenye nida yako pale inasomekaje?
Pale Nida?
Kwenye nida.
Nida.
Majina yako kamili.
Ah, okay, kwenye nida. Kwenye nida inasomeka Justin Paul.
Justin Paul.
Yeah.
Bwana we. Jina la sanaa?
Jina la sanaa naitwa Plani Boy.
Nani?
Plani Boy.
Plani Boy.
Yeah.
Plani B kifupi hicho.
Yeah. Au P Boy.
Au sio?
Yeah.
Safi. Bana, nyinyi mpo kama kundi, mpo kama nini ambao mmeamua msapoti harakati ya
Ya, sisi tupo kama kundi.
Kundi lenu linaitwaje?
Kundi letu linaitwa Kwema Artist.
Kwema Artist.
Yeah.
Ili inapatikana wapi?
Inapatikana tupo Buswelu. Ila kwa sasa hivi tupo Ghana. Ila mishemishe tunazifanyia huko Buswelu.
Pamoja sana. Sasa mimi nataka swali langu sasa hapo tunataka tupate hiyo linki, mtu anayetizama sasa hivi aweze akaelewa. Nyinyi hapo wadau ambao ni waigizaji, issue ya movie kwa ujumla.
Yeah.
Mna yani activity yenu kubwa haswa kwenye event itakuwa ni nini ili mtu aweze akapata picha sasa kwamba washikaji wa movie kwenye issue wataingia hivi, watafanya hivi, watafanya hivi, watafanya hivi.
Sisi kwenye movie tuna vitu vingi kwa kweli. Labda nimwachie hapa na dadangu hapa anaweza akazungumza.
Wanasemaga watu wenye akili hawaongei sana. Sawa sawa.
Labda tu mimi niseme kwamba sisi tunafanya sanaa ya maigizo, lakini pia tunafanya muziki, lakini pia tuna madansa. Yaani kikubwa tunaibua vipaji. Kwa hiyo siku hiyo kwenye hii issue ya ndugu yetu ni kwamba kutakuwepo na maigizo, kutakuwepo na dancers, na waimbaji watakuwepo. Tutamsupport kwa namna hiyo.
Sawa sawa. Kwa kifupi ni kwamba nyinyi mmekuja kubeba dhana nzima ya burudani, ukiachilia mbali fashion, modeling, si ndio?
Ndio.
Issue nzima ya burudani, package iwe kubwa kwa sababu unaona pale CK anajipakulia minyama anasema hii issue ni kubwa kweli kweli.
Kweli.
Tunatamani kama tungekuwa na remote sema tutakufuru bwana, upige next. Ti, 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 ti. Uikute tarehe 25 hiyo.
Ndio.
Ni kitu kizuri sana, mimi nimependa ambavyo mnafanya. Pengine labda maandalizi yenu nyinyi yako vipi kuelekea kwenye event husika?
Maandalizi ni makubwa. Maandalizi nahisi hata kwa yule ambaye atafika siku yenyewe ndo ataona kweli tumejiandaa. Kwa sasa hivi tadanganya.
Au sio?
Yeah.
Madam Pendo, mwitikio wa sanaa Mwanza unauona vipi?
Upo. Upo japo kihivyo, lakini sanaa ipo Mwanza, vipaji vipo. Lakini ndo hivyo njia.
Njia.
Hapa tunapambana kutafuta njia.
Njia ndo hizi sasa. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba unapofanya jambo kama umejifungia tu mageto, umejifungia tu nyumbani, haufanyi activity yote ya kuonekana, hiyo ndo changamoto. Lakini as long as mmeanza kupush hivi, mnashirikiana na CK Collection kwenye activities za fashion na movie na vitu kama hivyo, kupitia pale naamini mtapata wadau wapya, washikadau na vipi, movement zitaendelea. Umeona CK alivyokuwa ameanza, amekaa hiyo miezi mingapi, miwili mitatu, watu wameanza kuuliza wewe vipi, maana yake alishaona hiyo activity. Kwa hiyo ina maana kikubwa ambacho sisi tunatakiwa tupambanie ni consistency, maana yake ni kufanya, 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 kufanya. Au sio? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwapongeze kwa hilo. Pengine labda la mwisho ambalo unatamani sasa hili, kwa sababu niko VOT Media, yoyote sasa kati yenu hapa nilizungumze kabla ya tarehe 25. Yaani nikilizungumza hili itakuwa iko swadakta kabisa, uwanja ni wenu, as long as hauvunji sheria, miko na maadili ya Kitanzania. Jambo gani?
Mimi labda nipende kusema Kwamba nawakaribisha watu wote ambao wanatutazama tarehe 25 wafike Mwanza, ni maeneo ya kona ya Bwiru pale Diamond, wafike bila kukosa, hawatajutia muda wao. Lakini pia kitu kingine, tusapoti sanaa. Sanaa ni ajira. Sanaa inaleta kipato kama kazi zingine. Kwa hiyo mzazi, kama una mtoto ana kipaji, anaimba, anaigiza, mwachie, usimfungie ndani. Maana tunaona watu ambao tayari wametoka kisanaa, wana maisha mazuri, wanapata pesa. Kwa kikubwa ni kuangalia wewe una ndoto gani. Kama una ndoto ya kuwa msanii, una kipaji, basi toka, tunakukaribisha. Kama ni mwanamitindo, tunakukaribisha kwa CK hapa. Kama ni mwigizaji, ni mwanamuziki, dancers, karibu, tunakukaribisha. JP Entertainment ndo tunapatikana sisi.
Au sio? Bana, hii imekaswa dakta sana. Ndugu yetu Justin fulani.
Mimi na jambo moja ambalo tarehe 25 inabidi wafike. Pia tarehe 30 pia mwezi wa 11 kuna jambo ambalo litatokea tena ni kubwa sana.
Kwa siku 5 tena baada ya hapo.
Yeah.
Au
hii itakuwa baada ya nahisi mwezi mmoja Yeah.
Mwezi mmoja.
Maana tarehe 25 mwezi wa 10, kuna tarehe 30 mwezi wa 11. Pia kuna jambo.
Hilo liko kwenye package bado, hilo hatujali explore.
Yeah, na lenyewe liko kwenye package ambalo naweza labda nikadokezea kidogo. Kuna uzinduzi wa movie ambao tutategemea kuzindua movie.
Dokeza. Aha, kwa hiyo ina maana sasa ili ikae vizuri, ina maana tarehe 25 mwezi huu ndio tutawasanua watu kwamba kuna uzinduzi wa movie ili waendelee ku keep in touch. Sababu naamini pia CK Collection wanaga jambo dogo.
Ni kweli, kweli
Hivi unauzungumzaje ubunifu wa CK Collection wakati tukiendelea kuaga?
Ubunifu ni mkubwa sana. Ubunifu ni mkubwa. Ofisini pale, ofisini kwake nimefika, nimeona kazi ni nzuri sana. Kiasi kwamba mtu wa kutoka nje akifika pale ofisini, ataona huyo jamaa kajipanga sana.
Au sio?
Yeah.
Wewe unaibaiba nondo nondo mbili tatu kutoka kwa CK.
Nini?
Ufundi ufundi, ujuzi ujuzi, wewe unaiba kidogo.
Ya CK sina muda mrefu sana toka tumechuana, ila ni muda mchache. Ila kwa huu muda mchache
Nitajifunza vitu vingi.
Nitajifunza kwa kweli vitu vingi.
Bwana mtazamaji wa VOT Media, hawa ni ndugu zetu kabisa waigizaji kutoka kundi linaitwa
JP Entertainment.
JP Entertainment. Hawa wanapatikana Buswelu. Sasa hivi harakati zao Ghana pale kwa mujibu wa maelekezo yao. Naamini mmewasikia kile ambacho wanakifanya na watakuwepo kwenye event ya CK Collection siku ya tarehe 25 mwezi huu hapa Oktoba, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo kitu kizuri ni cha kuzingatia zaidi ni kuendelea kukaa na VOT Media, kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata habari kama hizi. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa na mimi kutoka mwanzo mpaka tunafika tamati hivi sasa. Nyuma ya kamera yupo Allen Sniper, mtu na nusu huyo hapa kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa. CK Collection, Cuthbert Kuero. Big time bana. Pamoja sana.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 075471.
5376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.